Bila shaka hujambo, mimi ni Castus Busolo. Umoja wa Wasaidizi wa Kisheria mkoa wa Mbeya wameendelea kutoa elimu bora ya kuvijengea uwezo vikundi vya ujasiriamali hususan ni wanawake ili waweze kujikwamua kiuchumi, na leo hii wameweza kukutana na wadau wakiwemo wanufaika, lengo kubwa ikiwa ni kufanya mrejesho au tathmini juu ya maendeleo ya mradi huo unaofadhiliwa na shirika la Women Fund Trust Tanzania.
Asante sana ndugu. Mimi naitwa Edi Mwangalaba, ni msaidizi wa kisheria kutoka Rungwe kwenye taasisi inaitwa Rungwe Legal and Social Welfare Organization. Lakini katika mradi huu, katika umoja wa taasisi hizi sita, mimi ni kama katibu wa mkoa, na sisi tuko hapa leo kwa ajili ya majumuisho ama tathmini ya taarifa ya mradi katika kipindi cha miezi 3 ya kumwezesha mwanamke kiuchumi katika mkoa wa Mbeya.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii wilaya Mbeya kwa niaba ya afisa maendeleo mkoa Bi Agnes Elkunda amewapongeza sana wasaidizi wa kisheria kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kumjengea uwezo mwanamke, na amedai matokeo ya elimu hiyo yamekuwa yakionekana waziwazi.
Mradi huu umeweza kufanyika katika kila halmashauri imechukua kata tatu tatu na kila halmashauri imechukua vikundi vitatu. Kwa hiyo ina jumla ya vikundi 18 ambavyo vimewezeshwa kupitia mradi huu wa kuwajengea wanawake uwezo na masuala ya kuwaimarisha kiuchumi na kuwapa elimu ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake kwa ujumla. Kwa hiyo hapa leo tunapata tathmini hii, na mradi huu umekuwa na mafanikio mazuri kwa sababu tumeona wanawake wameweza kuwa imara, wanawake wanajieleza, wanaweza kusimama na kuelezea ni wao ni kina nani, wanafanya nini, majukumu yao ni nini, ambapo kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu sana mwanamke kusimama na kuwa jasiri na kujieleza. Lakini leo hii umeona kabisa mwanamke mwenyekiti wa mtandao amesimama na kujieleza kishupavu na changamoto na kila.
Radhia Isaac ni miongoni mwa wanufaika wa mradi huo. Radhia anakiri kwamba baada ya kupata mafunzo amekuwa akifanya vizuri kwenye biashara zake, kwa kuwa kabla ya mradi huo alikuwa hana elimu ya kutosha ya kuendesha biashara zake, kama hapa ambavyo yeye mwenyewe anabainisha.
Kwanza huu mradi, changamoto tulizokuwa tunazipata, tulikuwa hatuna elimu yoyote kuhusiana na biashara, kwamba ujasiriamali ni nini. Tulikuwa tunapeana pesa kiholela, tulikuwa hatujui mwongozo wowote kuhusu biashara kiujumla. Faida tulizozipata ni kuendeleza kwa ajili ya huu mradi ni kuendeleza biashara zetu na kuinua kipato. Tumeweza kufungua biashara zetu mbalimbali kupitia huu mradi ndani ya vikundi vyetu. Ningependa kuwaomba Women Fund waweze kuendelea na hii process ya mafunzo ili hata wale wanawake wenzetu ambao hawakuweza kupata hii fursa waweze kuingia na vikundi vyao na kupata haya mafunzo.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.